Nika ule boys tulikuwa naye, tulikuwa tunamshow huu msee akijua tu ngoso.
3 months, 6 months.
Bra.
Pale anawaosha kuwaosha.
Huyu msee alikuwa anajua places zenye hata wasi wengi tunauliza hawajaisikia.
Hawajui. Eh, na ako curious kujua ngoso.
Msee anaweza, as in, it's the money problem. Solve the money problem. Huwezi kuwa unafikiria yo ndalipa tax ya 1 million na una 1 million. We get do, alafu sasa uulize hii tax inakuanga ngapi?
Oh, unalipa.
Eh, kuna vile naweza avoid hizi tax.
Unajua Kenya ndio tuko na hiyo freedom. Pale unaenda unakata tikiti, unakata leseni kwanza.
Hakuna place yani huwezi navigate. Alafu wewe ni natively from hapo.
Lazima mzaliwa hapo.
Eh, as in wewe ni natively from hapo. Hakuna kitu huwezi do in your own fucking country isipokuwa ku overthrow president.
But unajua pale as in, oh, but then nimeget unasema like business concept yao ni very different from ours.
Hiyo nayo huwezi, utafirwa. Eh.
Pale msee anafikiria kubuy bajaji, kubuy bodaboda.
Bajaji ni tuktuk.
As in pale concept yao ni too low, like iko huko kwetu 1999 za Kenya.
Eh, sasa mi nasema msee lazy, alafu wako na two things, internet na English. Huo msee, huo msee in one year, huo msee anaweza fanya vitu zingine wazimu in one year.
Hivyo you're done. As in wewe ni god pa, wewe unaingia god mode. One year you're good to go like. But Tanzania tuambieni man, shida ni gani man?
As in, unajua until you see something hawezi kuwa na solution. As in wao hawajui there is this world that exists.